Gani. Kwingineko ni kwamba muungano wa walimu KNUT na ule wa KUPPET katika kaunti ya Mombasa umeitaka serikali kuwasilisha fedha za masomo mapema ili kurahisisha utoaji huduma shuleni na vilevile kuboresha masomo. Wakizungumza huko Changamwe katika kongamano la walimu, mkurugenzi wa elimu Fatma Omar ametaja ukosefu wa karo, msukumo kwa walimu pamoja na matumizi ya mihadarati kama changamoto kuu zinazodaiwa kuchangia wanafunzi kukosa masomo na elimu kudorora. Francis Mtalaki sasa anaarifu.
You are hungry and you know, and you want
Ni katika kongamano la walimu eneo bunge la Changamwe ambapo wadau wa elimu waliweka wazi changamoto zinazochangia elimu kudorora Mombasa, matumizi ya mihadarati, ukosefu wa chakula na karo zikitajwa kuchangia pakubwa.
The inadequate teaching staff. For example, here in St. Charles Lwanga, the CBA is giving us a total of 73 teachers, and the teachers present are at 29. So we have a difference of almost 40 teachers. That is one of the challenge that is affecting poor performance in our sub-county. Number two, the poverty level is also affecting us. Most of the children we have around here cannot afford a 2 meals a day. If you are hungry, then how can you concentrate in class? It becomes a problem.
Kuwekeza kwa elimu kwa watoto ni muhimu sana. Kila siku tunasema hawa ni viongozi wa baadaye, lakini wataongoza vipi ikiwa wanapata alama za chini?
Ikiwa zaidi ikitiliwa mkazo umuhimu wa mwalimu akiwa akipiga kipaumbele katika hali ya kuandaa wale wanafunzi, kuweka mikakati ambayo inamleta mwanafunzi kuwa karibu sana na yeye ili aweze kumsaidia katika hali ya kuboresha matokeo yake.
Msukumo wa walimu pia ni mojawapo ya sababu muungano wa KUPPET na KNUT ukisema kuchelewa kwa mgao wa shule umedidimiza utoaji huduma shuleni sawia.
Serikali ielewe ya kwamba capitation ikija kwa wakati unaofaa, pesa zije pia kwa zile zinavyostahili, tafanya kazi ya mwalimu mkuu na walimu iwe rahisi. Itarahisishia mheshimiwa pia kazi kuhakikisha elimu inaendelea. Ama kama walimu hatutaki kuona watoto wanaambiwa nendeni nyumbani, rudeni mkalete pesa fulani tusaidie kuendeleza gurudumu.
Unajua pesa ilivunja mlima, na shule ikiwa hakuna pesa, kumbuka shule sasa inakuwa mahali pa watu kutembelea. Wale wanataka kuauctioneers wanakuja kwa shule, wale watoto, wale walimu wajalipwa, wale wafanyakazi wajalipwa pesa zao. Utaona hata kazi zile vifaa za kufundishia pia itakuwa ni hapo. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa na hazina kwamba mambo ya elimu waweke hatua.
Unaweza kuwapata wanafunzi wanafanya vyema bila ya wazazi kuhusika sana, kwa sababu yule mwalimu na yule mtoto wamekumbatiana. Kwa hivyo tatizo lililopo, je, huyu mwalimu yuko tayari?
Walimu wanafaa kuwa serious, kama nilivyowaambia kwamba ikiwa wataendelea kufunza na jitihada zao ni zile zile kama za kawaida, basi matokeo hayatabadilika. Kwa hivyo ni lazima wajikunje, wajipinde, ili matokeo yapate kuwa bora.
Is the abuse of drugs is very high in our area or in Changamwe sub-county. Most of the cases we handle as this indiscipline cases in our schools is learners engaging themselves in what do we call bhang smoking, chewing of miraa, tobacco, and other hard stuff.
Walimu wametakiwa kujituma zaidi ili kufanikisha masomo shuleni badala ya kulalama kila kukicha, wakisema wanapaswa kutoa ushauri nasaha pia kwa wanafunzi.
Nilichukua jukumu hilo mikononi mwangu, wazazi nikaweka kando, na wanafunzi wangu ilikuwa na wachukua ni wanafunzi wangu, na nikabadilisha hata wale ambao walikuwa wanajisikia ni wajinga ama wanaitwa ni wajinga, wakaingia katika daraja la kuwa wana perform pia vile vile.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.